Hii ni namna ambayo unaweza ukafanya katika kubadilisha peji yako, labda lile jina kama ulikosea mwanzo, baada ya kutengeneza unaingia hapa, then utaingia kwenye setting, utaminya hapo, utaenda kwenye page setup, then utaingia hapa palipoandikwa view. Hapa view ndo sehemu ya kubadilishia, kwa utaminya hapo, labda mimi najiita Msoviet, then una review change. Ukireview change watakwambia uweke password hapa ili kuweza kusave hizo changes. Utaweka password, utasave, utakuwa umemaliza. Kwa hiyo kwa mimi sitaki kubadilisha hapa, hivyo ndo ambavyo unaweza kubadilisha password. Lakini kuna namna ya kuweza kuunganisha Instagram yako pamoja na Facebook yako. Sasa hiyo unafanya hivi, ukiwa pale kwenye akaunti yako utaminya hii mistari mitatu, utaingia hapa setting, utaminya hapo. Baada ya hapo watakuleta huku. Wakikuleta huku kuna sehemu imeandika linked accounts hapa. Ukiminya hapo utaona hii akaunti yangu haijaunganishwa na Instagram wala haijaunganishwa na WhatsApp. Kwa hiyo hapo ndo pa kuunganishia Facebook page yako na Instagram pamoja na WhatsApp, ili ukirusha tangazo liweze kwenda WhatsApp, liweze kwenda na yani watu wakikutafuta waweze kuja WhatsApp, lakini pia liweze kwenda Instagram. Ama ukibustia WhatsApp tangazo lako liweze kuja Facebook, liende na kule wapi? Instagram. So hapo unaingia, mfano kama hapa kwenye Instagram unaiminya hapo view, utaenda connect account, utachagua unataka kuconnect na account gani, watakwambia hapa continue, utachagua hiyo account, utakuja kuilog in hapa. Kwa hiyo utaweka hapo taarifa za hiyo account yako, utaziweka hapa. Ukishazijaza hapo, ukizijaza hapo tayari watakwambia hapo ulogin. Ukisha login baadaye utaminya uta connect, itakuwa connected. Ukija kwenye WhatsApp ni hivyo hivyo, unakuja hapa WhatsApp, unaingia hapa view, utachagua hapa connect to another number. Mimi nisha connect number hii hapa, ameiweka hapa. Kwa hiyo ukiweka hapo hivyo pap, watakwambia uweke namba ya WhatsApp, utaiweka, then utaminya ili neno send code hapa chini. Ukiminya ili watatuma kodi kule kwenye WhatsApp yako ambazo zitakuwa zimetoka Facebook, then utakuja utaziweka hapo, utaverify, alafu utawasha hii sehemu hapa. Baada ya hapo utakuwa umemaliza kuunganisha Facebook yako na Instagram yako pamoja na WhatsApp yako, lakini pia utakuwa umebadilisha jina kama ulikuwa na shida ya kubadilisha jina. So ni hivyo.